Hiyo tutawathibitishia hajatumwa na Mungu abadan. Ambaye hajatumwa na Mungu alafu akaja akajitangaza yeye mwenyewe hajatumwa na Mungu. Kile kinafanya tujue hajatumwa na Mungu ni vigezo alizoweka Mungu katika maandiko ili tuwajue manabii waliojituma, waliotumwa na wanadamu, kwamba Mungu hajawatuma, na mmoja wao ni Mtume Muhammadi. Msomaji, kwanza nipe 14:14 kitabu cha Yeremia.
Mwalimu, 14:14 kitabu ni cha Yeremia.
Hii mada ama utume wa manabii wa uongo haujaanza hapa Tanzania au zama za leo, ulikuwepo tangu jadi. Soma tusikie.
Ndipo Bwana akaniambia,
Yeremia aliambiwa na Mungu, akaambiwaje?
hao manabii
Hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Aha. Subiri. Kumbe hao manabii wa uongo wanapokuja wanasema wametumwa na nani? Wanasema wametumwa na Mungu, lakini Mungu anasema mimi sikuwatuma. Sasa wakati Yesu alipokuja akatuambiaje? Nisaidie 24:24 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi, 24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Tupe habari.
Biblia inasema, Kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Inasemaje? Kwa maana siku za mwisho watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo.
Akina nani?
Na manabii wa uongo.
Kwa hivyo Yesu alitabiri na akatuonya siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hivyo tunaposema Mtume Muhammad ni mtume wa uongo, ni maana Yesu alikuwa ashamtabiri miongoni mwa manabii wa uongo waliotabiriwa watakuja siku za mwisho. Sasa inawezekana Waislamu wakasema hawa Wakristo wanamkataa Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Kama Mtume Muhammad angekuwa mzungu, Wakristo wangemkubali. Sasa hiyo si hoja, hatumkatai Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Hapana, tunamkataa Mtume Muhammad kwa hoja za msingi tunapoenda kuzitoa kwa leo. Msomaji, kwanza tunauliza katika Biblia, sisi Wakristo tunaamini katika manabii?
Mwalimu,
Nisaidie Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii. Soma andiko.
Nyakati wa Pili 20:20.
Kitabu cha
Nyakati wa Pili 20:20.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika 20:20 kitabu ni cha Nyakati wa Pili.
Tupe habari.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tokeo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda,
Akasemaje? Nisikilizeni enyi Yuda,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, Mwaminini Bwana Mungu wenu,
Maliza. Kwa hivyo tunaamini Mungu,
ndivyo mtakavyothibitika.
Tupae habari.
Waaminini manabii wake.
Ati nini?
Waaminini manabii wake.
Kwa hivyo Wakristo wanamwamini Mungu na manabii wake. Wakristo wanaamini Mungu na manabii wake. Wale ambao Mungu hawajatuma, wale Mungu ambaye hajatuma, Wakristo wanatangaza watu waepukane nao. Na ndio naona mkutano huu tumeuweka kwa makusudi, tuwasaidie Waislamu waepukane na mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa sababu kwa mujibu wa imani yetu Wakristo hatumkubali ametumwa na Mungu. Kwa nini? Imani yetu kama anaipinga, imani yetu kama anaipinga, basi anabaki kuwa sio mtume wa Mungu. Msemaji, hebu kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Mwalimu, Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza.
Tupe habari tusikie.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Wapenzi, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hey, ehe, wamefanyaje? Teremka na andiko.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Ehe, maliza.
Kila roho ikirio ya kwamba Yesu ni Kristo amekuja katika mwili, yatokana na Mungu.
Nani? Ehe, ndiyo, maliza.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ndiyo, maliza.
Na hii ndiyo roho ya mpinga, mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Ehe, ndiyo, endelea.
Nanyi watoto wadogo mumetokana na Mungu, nanyi mumeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Maliza. Ndiyo, ehe, ndiyo, ehe, maliza.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wananena ya dunia, na ya dunia hawayasikii.
Ndiyo, maliza. Endelea.
Sisi twatokana na Mungu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yeye amjuaye Mungu atosikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatasikia.
Hafanyi nini? Kwa hivyo kuanzia aya ya kwanza imeongelea kuhusu manabii wa uongo, na nabii na mpinga Kristo ni asiyekubali Yesu amekuja katika mwili. Kwa hivyo ukimuona yule amemkataa Yesu, hajakuja katika mwili, hajafanyika mwili, basi ujue ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kwa hivyo imani yetu ni gani hiyo? Ambaye nabii anayekataa Yesu amekuja katika mwili ataipinga. 5 hapo 4 mstari wa 5 hapo hapo.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Ndiyo, maliza. Twende. Aha, hiyo nini? Hiyo nini? Maliza.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu, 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 Yesu ni mwana wa Mungu.
Twende. Nani? Ata nani? Ata nani? Ata nani? Hey! Kwa hivyo yule atakayekataa Yesu ni mwana wa Mungu anapiga imani na huyo atakuwa nabii wa nani?
Imani yetu wa uongo.
Kwa hivyo katika manabii leo Waislamu wana manabii 124,000. Wanatuambia manabii hawa walitumwa na Mungu. Katika manabii wote hakuna nabii duniani ambaye alitumwa na Mungu akasema Mungu hana mwana na akasema Yesu si mwana wa Mungu isipokuwa Nabii Muhammad peke yake. Kwa hivyo kama atapatikana mwingine aliye ndani ya Biblia aliyetumwa na Mungu akasema kama asemavyo Muhammad ndani ya Qur'ani, Mungu hana mwana, Yesu si mwana wa Mungu, basi ujue huyo atakuwa nabii wa kweli. Lakini kama Muhammad anapiga hiyo Yesu si mwana wa Mungu, anapiga Yesu ni mwana wa Mungu, ndiyo sababu sisi tunaanza kuangalia hivi, huyu alikuja kujaje? Alitumwa na nani kuja kuwapiga manabii wengine? Maana manabii wengine hawakufundisha hivyo. Hakuna nabii aliyefundisha kama Mtume Muhammad kupiga imani ya Biblia. Na ndio naona imani ya Biblia, mafundisho ya Biblia ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Manabii wote hawakupinga isipokuwa Muhammad peke yake, na hiyo ndiyo sababu tunahoji utume wake, maana utume wake umekuja kupinga manabii waliomtangulia na mitume wa Yesu waliomtangulia. Yeye akaja nyuma kuwapiga manabii na kuwapiga mitume, wakati sisi tunaamini katika manabii na tunaamini katika mitume wa Yesu. Hawajawahi kupinga kama anavyopiga Muhammad ndani ya Qur'ani 9:30. Hiyo ndiyo chanzo cha sisi kumkataa Muhammad. Tumesikia 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani. Inasema hivi katika 9:30 kitabu ni cha Qur'ani.
Hey, twende.
Niko hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema Qur'ani 9:30.
Maliza.
Inasema
Twende.
na Mayahudi wanasema
Mayahudi wanasemaje?
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Kulingana na hiyo aya, Mayahudi waliamini Ezra ni mtoto wa Mungu. Ehe.
na Wakristo wanasema
Na Wakristo wanasema
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, maneno ya wale waliokufuru kabla.
pasina wanayaiga Mtume Muhammad anasema Wakristo swali ya msingi, kama Wayahudi walisema Ezra ni mtoto wa Mungu, hakuna nabii yoyote aliyekuja kabla ya Muhammad akasema Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko. Muhammad peke yake ndiye amekuja akasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wamekufuru. Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko nabii amewahi kusema hivyo. Ndani ya Torati hayupo, ndani ya Zaburi hayupo, ndani ya Injili hayupo. Maneno hayo yanapatikana kwenye kitabu cha Mtume Muhammad peke yake. Kwa hivyo ni nabii aliyekuja kuwapinga manabii wengine wa Mungu waliyetangulia. Sasa kwa sababu hiyo tunaanza kuhoji sasa, kama amewapinga basi hawezi kuwa alitumwa na Mungu. Sasa nani katuma yeye? Qur'ani 4:79 ndio Sasa anasema, anaambiwa yule anayemwambia mimi sijui, anasema wema uliokufikia
Inasema wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unaona, si umetoka kwangu, umetoka kwa Mwenyezi Mungu huo wema, eh?
Na ubaya uliokufika
Na ubaya uliokufika
unatoka nafsini mwako,
unatoka nafsini mwako ndio
mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ehe, ndio
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Hapa kuna wale wanasema sisi ndio tumekupeleka kwa watu wewe uwe mtume.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
ndio Hapo kuna grupu ngapi?
Mbili.
Kuna waliomtuma Muhammad, Mungu akaangalia, Mungu hakuwa anatuma yeye, Mungu aliangalia wakimtuma.
Muhammadi, akawa shahidi.
Mungu aliangalia tu wakimtuma. Kwa hivyo hao waliomtuma Muhammad sasa ni akina nani? Mpaka tuwajue, mpaka tuwajue habari za Mtume Muhammad, historia yake, alizaliwaje, alipatapataje utume, kwa Qur'ani hazipo. Ukitaka kujua Muhammad kazaliwa wapi, kalelewa wapi, kapatapataje utume, mpaka usome vitabu vingine vya historia vinavyoeleza habari yake. Msomaji, kwanza nisaidie Al-Rahiq al-Makhtum, uko nacho?
Mwalimu, Niko nayo.
Ukurasa wa 80 unapata kwamba Mtume Muhammad anapozaliwa, kwanza jina lenyewe Muhammad, sio malaika kaleta, sio Mungu kapeana, likapeanwa na babu yake Abdul Mutalibu aliyekuwa muabudu masanamu. Unaona, mpaka Maziki amesema ni kweli, amekubali, si amesema hapa hivi saa hii. Sasa kumbe babu yake Mtume Muhammad kapeana jina Muhammad. Soma andiko.
Alipokwisha kumzaa, mama yake alipeleka ujumbe kwa babu yake Abdul Muttalib, akampa habari njema ya kuzaliwa kwa mjukuu wake.
ndio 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 Maliza.
Akaja akiwa ana furaha tele, Akamchukua na kuingia naye ndani ya Al-Kaaba, akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru.
Tele. ndio ati hey, Akamwomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Abdul Muttalib alimchukua Muhammad akaingia naye kwa
Al-Kaaba.
Hebu nisaidie Qur'ani tafsiri ya Farsi chapa ya 8.
Chapa ya 8.
Ukurasa wa 946 ndani ya Al-Kaaba kwenye Mtume Muhammad alipelekwa wakati alipozaliwa, nini kilikuwa ndani? Soma tusikie.
900
946 ukurasa
inasema hivi, 946 inasema hivi katika 946 inasema, Kulikuwa, inasema hivi, kulikuwa na masanamu,
inasemaje? ndio kulikuwa na masanamu Kumbe Al-Kaaba yenye mtume amepelekwa na babu yake kulikuwa na nini?
360. 360, Na masanamu 360.
Nani alimpeleka Muhammad kwa Al-Kaaba?
Abu Talibi.
Kumbe Abu Talibu alikuwa anaabudu na ndiye alipeana jina nani?
masanamu, Muhammadi.
Kweli kweli, mimi na akili zangu, alafu mniambie huyu mtume wa Mungu jina kapeana na mwabudu masanamu. Tena alipozaliwa kapelekwa kuombewa dua na huyo huyo mwabudu masanamu. Kutoka hapo, yeye huyu mwabudu masanamu na mke wake anaitwa Hadija na mtu mwingine alikuwa anaitwa Waraka, wakakaa chini wakamtuma Muhammadi, wakasema wewe sasa jibashirie wewe kuwa ni mtume. Ndio naona Waraka, msomaji, nafikiri ukiteremka hapo chini inasema Waraka alipokufa, Waraka alipokufa, msaidie ukurasa wa 104 hiyo hiyo kitabu hicho.
Mwalimu, Ukurasa wa 104.
Waraka alipokufa baada ya kumwambia Muhammad, maana Mtume Muhammad amepata utume wake kwa pango, kwa pango, na alipotoka kwa pango hakujua aliyemtokea kwa pango. Yeye alisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani akiwa kwa pango. Baada ya kutoka kwa pango ndio anaambiwa na Waraka na Hadija, aliyekutokea kwa pango alikuwa malaika Gabrieli. Na hiyo ndio Waislamu wanaamini mpaka wa leo. Muhammad mwenyewe kwa pango hakushuhudia aliyemtokea ni malaika. Yeye alitoka kwa pango akiwa na hofu na akasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kama angekuwa ni Mungu ametuma malaika wake wampe Muhammad utume, huyo malaika angejitambulisha, angemwambia Mtume Muhammad kwamba mimi ni malaika. Sasa ametoka kwa pango, ako na hofu. Wale wanakuja kutuambia ni malaika Gabrieli, ni Waraka na Hadija. Na hiyo ndio imani ya Waislamu mpaka wa leo. Na ndio hao wakasema usifikiri kuna kitu kingine wataleta, ni hiyo ya Waraka na ya Hadija. Hiyo ndio tunapambana naye. Na wangoja tu. Soma andiko hiyo.
Inasema, Khadija radhiallahu anha akaondoka na kwenda naye kwa Waraka ibn Nawfal.
Inasemaje? Kumbe aliondoka naye akaenda kwa Waraka, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ibn Asad ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija.
Ndio. Twende.
Huyo alikuwa ni Mkristo wakati wa ujahilia, na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yaandikwe.
Maliza. Twende. Safi.
Alikuwa ni mzee mkongwe kipofu.
Twende.
Akamwambia Khadija, ewe mtoto wa ami yangu, sikiliza kutoka kwa mtoto wa ndugu yako.
Akamwambia Khadija, wewe mtoto wa ami yangu, Twende.
Waraka akamuuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, unaona nini?
Hey. Hey. Ndio.
Akamweleza kuhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kheri ya mambo ambayo anayaona.
Ndio. Harakisha dakika moja. Ndio.
Inasema, na Waraka akamwambia, nimetarajia kuona kuwa kwako kwa utume.
Ndio. Hey. Hey. Unaona eh? Kwa hiyo utume wa Muhammadi haujatoka kwa Mungu. Utume wa Muhammadi umetoka kwa Waraka na kwa Hadija. Sasa nangoja walimu wa Kiislamu walete utume kwa Mungu, sasa tupambane huko kumebaki.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna angalizo kidogo hapa. Mwalimu wangu Ndacha, makubaliano yetu ni kwamba ni vitabu vitatu vitakavyotumika. Ni Biblia, Korani na hadithi za Mtume. Inaonekana kwamba hichi kitabu ulichokinukuu inaonyesha kwamba sio hadithi. Kulingana na mwenyekiti mwenza hapa, tumejadiliana na katibu wa Waislamu, anasema kwamba hicho sio nini kitabu cha hadithi. Haya ndiyo ambayo amewakilisha ndugu yetu Ndacha kwa upande wa Wakristo. Sasa tusubiri majibu yake kutoka kwa upande wa Waislamu juu ya lile lililozungumzwa. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mhadhiri mwingine katika jukwaa.
Kwanza nashukuru sana mwenyekiti mwenza Reverend Mwakatombola kwa kuweza kusimamia mkutano vizuri mpaka hapa tumeweza kufikia. Mada tunayozungumza, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Mada tuliyokuwa nayo. Kwa bahati nzuri Mwalimu Ndacha ametumia dakika 20 katika kuonyesha kutokumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amejibu kupitia katika Biblia, akajenga hoja Kupitia katika na akagusa kitabu cha sira ambacho kimesomwa hapo. Sasa upande wa Uislamu sisi ndio wa kuthibitisha utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndacha amesema Muhammadi si mtume na hamuamini. Sisi Waislamu tunasemaje? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Na kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa hoja gani? Ustadhi Maulana Al-Habshi, dakika 20. Karibu watu wa stopwatch, atakapoanza kutoa salamu tu mnabonyeza stopwatch kwamba muda wake ndio unaanza kufanya kazi. Naomba tutumie dakika 20 vizuri. Ukifika hapo ukaanza kuongea mengine, muda wako unahesabiwa. Kwa hiyo wewe umepewa nafasi, ni mwakilishi wa Waislamu. Karibu Ustadhi Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Waislamu, kwanza kabisa tunabudi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia wingi wa rehma, ziada na amani kipenzi chetu ambacho ndiyo kipenzi cha umma. Tunasema yeye abarunasi binasi wa ausalunasi binasi, yeye ndiyo mbora wa watu kwa watu duniani na yeye ndiyo mpatanishi wa watu kwa watu duniani. Kwa hiyo hatuna budi kumtakia sana rehma na amani. Ndugu zangu, napenda kwanza kuchukua fursa hii na mimi binafsi pamoja na jopo la walimu wenzangu huku tuliokuwa tumeketi. Kwanza sisi binafsi tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutoa taufiki ili hawa mabwana waweze kuchagua mada hii inayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaani Mungu kawapa taufiki kwa sababu lengo letu sisi tunataka ulimwengu ujue kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ndio lengo letu. Na kwa kuwa wameichagua wao, sio kwamba wameichagua kwa kuwa wanakataa au wana uwezo wa kukataa, wametengeneza njia ili wapate sababu ya wao kuelimishwa ili wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wao ni wanafunzi, wamekuja kwa walimu na Muhammad ni mtume wa Allah. Nilichojifunza mimi dakika chache kwa Mwalimu Ndacha, sisemi kwa uongo, kwa Mwalimu Ndacha nilichojifunza mimi, sijaona kipya chochote alichokileta katika mada yake, sijaona. Wala sijaona kama kuna mada, yani kuna hoja ya nguvu ambayo mtu inaweza ikamshawishi amwache Mtume Muhammad kwa maneno haya machache, sijaona. Lakini lengo letu ni kumfundisha yeye na kuwafundisha wale ambao wanayemwamini yeye kama mwalimu. Hey, kwanza mwalimu ameonyesha udhaifu mmoja. Katika makubaliano yetu tulikubaliana vitu vitatu. Tumekubaliana tutatumia Qur'ani, ambayo Qur'ani ndio anaitumia Muislamu. Tukakubaliana itatumiwa Bible, Biblia ndio anaotumia Wakristo, na wakachagua wakasema tuongeze na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema sawa, ndio tumekubaliana. Lakini kile kilichokuja kutendeka hapa, Qur'ani kaigusa, Bible kaigusa, hadithi kagusa, kisha akaama katika vitabu ambavyo hatukukubaliana. Sisi tunasema tuheshimu makubaliano. Sisi tuna vitabu vingi sana, hata vya Nabii Tito tunavyo, kaeleza. Tukivichukua vile tukivileta hapa itakuwa sasa sio makubaliano. Tuheshimu makubaliano. Kama utaona mada inakushinda, unatakiwa uachie wenye kuweza. Sema ni la ilaha illallah.
La ilaha.
Mimi nitumie fursa hii kuingia katika mada ili watu wajue kwamba Muhammad ni nani. Alipopanda hapa na nukuu akasema, sisi tunajua kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatuna mtume sisi. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, bali Muhammad ni mtume wa la ilaha illa Allah. Kwanza Kiswahili uelewe, hiki ni Kiswahili cha Tanzania kimenyoka. Waislamu wanaamini Muhammad ni mtume wa Allah na Muhammad ndio amewafundisha hawa Waislamu, ndio wanafunzi wake. Sasa nataka kufundisha kitu kimoja katika dakika chache, kwa sababu hakunipa kazi kubwa. Jambo la kwanza, mimi nilitegemea na mdahalo wa kielimu uko hivi, Wakati tunajadili utume wa Muhammadi, kwanza tunajadili Muhammadi ni mtume au sio. Kwanza kuna vitatu. Kwanza ujulikane utume ni kitu gani? Yaani utume ni nini? Yaani mtu anakuwaje kuwa mtume? Yaani ule utume mpaka sasa hivi kaondoka, hajaeleza utume ni kitu gani au unabii ni kitu gani, hajaeleza. Alafu huyu anayemfanya mtu awe mtume ni nani? Yaani ni Mungu. Hajaeleza hapa kwamba huyo Mungu alikuwa anamtetea manabii wa kweli ni hao, hajamtaja ni Mungu gani ambaye anaoleta manabii ili Muhammad asiwe mtume wa Mungu. Hajamueleza Mungu gani mpaka katoka hapa. Kwa hiyo tunajadili kitu ambacho unabii hajui maana yake. Kama hajui unabii maana yake, kama Muhammad atakuwa mjui. Kama yule anaoleta unabii hamjui, ndio maana alikuwa anapapalika hapa muda wisha, arudi akakae, biashara ishi. Hii inaitwa mtoto kautaa. Sasa kama ndio hivyo basi mwache apewe, tuseme la ilaha illallah. Tunachozungumzia hivi, tunaposema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maana yetu kuna aya maalumu. Sisi Waislamu, Mungu tunayemtangaza anaitwa Allah, na sisi tunasema Muhammad ni mtume wa Allah.
Allah.
Eleweni kwanza, tunasema Muhammad ni mtume wa Allah. 40, tusome kwanza katika Qur'an ili apate kufahamu vizuri, ili ajue kwamba sisi tunakusudia kitu gani. Naomba msomaji wangu
Naam.
nisomee katika kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anatufahamisha vizuri ili tujue Qur'ani na Muhammadi na Allah ndio vinakwenda sambamba. Yaani nani Allah, alafu nani Muhammadi, alafu nini Qur'ani? Kwa sababu lazima tujue, unapomtaja Muhammad lazima umtaje Allah, unapomtaja Muhammad lazima utaje Qur'ani. Sasa tunaanza kuangalia katika Qur'ani ya 30.
Naam, 45 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
Ndio. Subiri. Mmoja katika hoja yake akasema kwamba sisi Wakristo hatumwamini Muhammad kwa sababu mtume akija akisema mimi ni mtume, mimi ni mtume, tumkatae. Muhammad hakutangaza mimi ni mtume, bali iliyotangaza ni mtume ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kupitia malaika. Rudia tena sasa hiyo aya tumuelimishe, alafu tufute vile viporo alivyokuwa amevigusagusa.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma,
Ndio. Unaona? Aya inasema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka, kwamba huyo alomtuma ndio sema sisi tumekutuma.
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji habari nzuri na mwonyaji, na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Ndio. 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 Takbir. Mungu anasema ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka, tumekupeleka shahida, washuhudilizie watu, wa mubashira, wabashirie, wa nadhira, na uwe mwonyaji, lakini wadaian ila Allahi, waite watu kuelekea kwa Allah, tena biidhnihi, kwa idhini yake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, 48:29. Kufahamisha kwanza, huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Lakini kama huyo Mungu mwingine
Sema ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ndio. Takbir. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala sio wa Yesu. Sasa huyu Mungu wenyewe ni Mungu gani? Lazima tujue, sio pengine tunagombea tu Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu gani sasa? Sasa tumekuambia Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe Mungu gani? 17:110.
Naam, 17:110 inasema,
110. Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Rudia tena.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Kwa hiyo sisi tunajua kumbe tunafundishwa kwamba kumuomba na kumjua, kumtegemea Mwenyezi Mungu ana jina lake, anaitwa Allah. Kwa hiyo huyu Allah ndiyo aliyomchagua na ndiyo aliyomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni mtume wa Allah kimaandiko. Sasa hapa tumemfahamisha, unaposema Muhammad si mtume wa Mungu, hujawaambia watu Mungu gani sasa? Yesu ndo Mungu mwenyewe? Maana nyinyi mna miungu mingi, hata kwenye hesabu haingii. Mungu gani?
Hata sasa ukisema sawa Muhammad si mtume wa Mungu, Mungu gani? Ungesema bwana Mungu tunamtangaza sisi ni fulani, Mungu huyu hakumtuma. Inawezekana ikawa sawa mada ishe zamani tu. Pengine unasema Mungu wako ni Yesu. Sisi tunakubali kwamba Yesu hakumtuma Muhammad. Muhammad katumwa na Allah. Kwa hoja ishaisha mapema, tusingenyanyua maturubai tunaondoka. Kwa hiyo pengine chochote unachotetea wewe ukijui, unachokataa ukijui. Huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. 12 Mathayo. Twende kazi msomaji. Msomaji?
Naam.
12 Mathayo.
12 Mathayo nasema.
Naam.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
ndio Unaona Yesu kumbe anawachagua mitume wake 12. Ndacho unaona ukiona na tuzo unajua ninapatia. Maana uelewe vizuri. Wewe umepanda hapa hata Mkristo, wewe ukiona mtu akutunzi hujaeleweka. Unaona? Kwa hiyo sasa mitume na wale mitume aliowachagua Yesu ni wako 12. Kwa hiyo Yesu ana mitume wake. Wewe unatakiwa ukija hapa useme hivi, kumbe wale mitume Yesu ana mitume wake. Kama Yesu ana mitume wake sawa, lakini kwa Allah hayupo. Naam, kazi hifadhi. Kwa hiyo tunarudia tena kinywa kipana kwamba sisi tunaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Yaani Yesu hakumtuma. Yaani wewe Mungu wako yeyote unamleta hapa huyo hakumtuma. Kwa hiyo kama wewe Mungu wako ni Yesu, jua kabisa huyu Muhammad sio mtume wake Muhammad. Yaani uko sahihi na sisi tunakukubalia. Ila sasa ukisema kwamba Muhammad sio mtume wa Allah, ndio unatakiwa utoe nini aya, kwa sababu Allah ndio kasema mtume wake. 2:99 Tarjuma. Twende kazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wote tunakulisha maandiko.
Hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi.
hakika Allah anasema hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi. Ndacha sikiliza vizuri.
Zinazoonyesha kuwa
aya hizo zinazoonyesha kuwa
wewe Muhammadi, ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
wewe Muhammadi Takbir! Bado takbir! Ndacha wewe una tunataka kurudi Kenya ukaambia nimekutana na visiki. Rudia tena.
Hakika tulikuteremshia aya zilizo waziwazi.
ndio Unapoambiwa hakika hakuna shida, aya za waziwazi. Wewe aya za wazi ndacha uzioni, unatafuta aya za kupinda pinda. Unaona tatizo lako?
Zinazoonyesha kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
zinazoonyesha kuwa Muhammad ndio Takbir! Tunafundisha sasa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Akasema hivi, kuna aya alizitoa, katoa aya katika Yeremia 20:20, muaminini Bwana Mungu wenu na waamini manabii wake. Kisha sahau kwamba maneno haya yenyewe yasemi Mungu, kisha sahau. Kwa sababu anasema waaminini, muaminini Bwana Mungu wenu, lakini pia waaminini na manabii wake. Huyo anaosema ni nani? Hujatuambia. Na huyo Mungu wa kuaminiwa ni nani? Mpaka umetoka hapa hujatuambia. Wewe unang'ang'ana Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu hapa ukija lazima utaje ndio tuelewane. Hii mmetaka wewe msema elimu ionekane hapa sasa. Sasa tunapenda kufahamisha, akaja kwingine akatoa kwa Paulo. Paulo anasema mtu yeyote ambaye asiyekubali kwa Yesu ni mwana wa Mungu, mtu huyo yeye hafai kuwa nabii. Katoa, lakini uzuri wake ile aya aliyotoa imemkanga mwenyewe. Hebu tuone katika Mathayo 20:20 aliyotoa. Katoa mwenyewe ile aya, mimi siachi, kanisaidia, kasaidia upelelezi.
Mathayo 20:20. Naam. Mathayo 20:20.
24:24, oh sorry, 24:24, 24:24.
24:24.
Katoa hiyo.
Naam, inasema
katoa mwenyewe hiyo.
Kwa maana kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
ndio ndio Aya hii watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Nao watatoa ishara.
Nikizungumzia huko watajulikana. Kumbe manabii wa uongo wanatoa ishara, alafu wanatoa na nini? Na maajabu. Na nyinyi mnajua manabii wanatoa ishara na maajabu, wenyewe mnajua watu wanakokimbilia. Kwa Muhammad wala hayapo, maskini ya Mungu. Endelea.
Wapate Wote Kuwapoteza Kama yumkini hata watu walio wateule.
Ndio. Nani? Kumbe lengo lao wanataka kuwapoteza watu, yamkini hata wale walio wateule. Sasa tunapenda kuwafahamisha kazi alikuja kuifanya Mtume Muhammad sio kuwapoteza watu. Kazi ya Qur'ani ni kuwaongoza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Unapomtaja Muhammad ujue umeitaja Qur'ani na umemtaja la ilaha illa Allah. Tunawafahamisha watu 17:105.
Qur'ani 17:105 inasema
Muhammad ni mtume wa Allah.
Ni tarjama
Twende wa kawaida.
17:105 inasema, Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni.
Inasemaje? Unaona, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ndio tumeteremsha
ndio tumeteremsha hii Qur'ani.
Na kwa haki imeteremka.
Na kwa haki Imeteremka kwa haki.
Na tukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Mungu anasema hatukukuleta ili uwe mtoaji wa habari njema katika dunia. Sasa hii tunawafahamisha kwamba Bwana Ndacha bado unatakiwa uje hapa useme. Mimi nifikiri atatoa aya, kuna Mungu sasa anasema, jamani, mimi Mungu naoleta manabii, huyo Muhammad sio wangu, sijamtuma. Ungetoa hiyo.
Ni kweli.
Jamani, katoa hiyo. Angetoa aya, mimi Mungu ndo naoleta manabii, huyo Muhammad kachomeka tu, sijamtuma. Aya iko wapi? Kumbe unakasirika kwa sababu Muhammad amekataa Yesu sio mwana wa Yesu sio mwana wa Mungu. 8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasemaje?
Mnatafuta kuniua.
Nani?
Mimi mtu.
Nani?
Mimi mtu. Niliyewaambia iliyo kweli.
Aliyo
niliyoisikia kwa Mungu.
Takbir. Sasa Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtu, Muhammad anasema ni mtu. Waebrania 3:1 cheo chake.
Mtu huyo.
Tunaenda kwa Muhammad naye kamzungumzaje? Wewe sasa Muhammad kampinga.
3
1 Ebrania 3:1.
Ebrania. Inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana.
ndio, ndio, Kama nyinyi mnautaka ukushiriki wito wa mbinguni, Ndacha na Wakristo wa dunia nzima, tafakarini sana. Yaani mtafakari, msimtafakari Ndacha. Ndacha mwanafunzi tu hajui chochote. Mtafakarini sana mtume.
Mtafakarini sana.
Ndio.
Mtume.
Ndio.
Na kuhani mkuu.
Ndio.
Wa maungamo yetu.
Nani?
Yesu.
Takbir. Biblia inasema Yesu ni mtume 61:6 Qur'ani. Na Qur'ani ya Muhammad inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli.
Ndio.
Enyi wana wa Israeli.
Ndio.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Takbir. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa na Mungu, bwana kuna mtu alikuja kabla yako, huyo ni mtume tena alikuwa mtu. Ndacha anasema Ndacha hawa watu wote tuwaokoe, hao wameacha kazi yao na mambo ya kufanya. Na wametoka Kenya, wamepoteza nauli, wamelipa tiketi. Hebu uje wafahamishe watu. Kwanza Mungu unamtangaza wewe ni Mungu gani anaotoa utume? Kama Yesu sema tu Yesu ili tujue. Kama kuna Mungu mwingine umemficha mfukoni, mtoe watu waelewe ili tujue kwamba Muhammad si mtume. Sasa tumesema mtume wa Allah. Sasa wewe wa kwako wewe tuambie yupi mtume unamjua wewe ambaye katumwa na Mungu wa kweli ili tumfuate? 18:54 Qur'an, nimalize. 18:54 Qur'an. Mifano tumekupa hiyo. Maliza.
Naam.
Inasemaje?
18:54 Al-Karim.
4 Bado dakika tatu. Inasemaje?
Tatu. Naam, inasema 18:54 Al-Karim inasema.
Inasemaje?
Na bila shaka,
Na bila shaka Qur'an inasema bila shaka
tumewaeleza watu katika hii Qur'ani kila mfano.
Nimekuonesha mifano mbalimbali katika Qur'ani, ndio.
Lakini
sasa
mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi.
Ndacha Takbir. Sasa wewe kama unaendelea kubisha bisha, lakini unabishana na Mungu. Wala ubishani na mimi, wala ubishana na Mungu. Sema ni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nimalizie kwa kusema kwamba sisi Waislamu tunamwamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na hakuna yeyote aliyetupokonya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama mtu anayo aya iseme tu Muhammad si mtume wa Allah basi.
Allah.
Wewe Ndacha ukileta aya hiyo unasema Muhammad si mtume wa Allah. Hawa Waislamu na wao mazinge na sisi wote tunaacha.
Qur'an imesema Muhammad ni mtume wa Allah. Na Mungu mwenyewe kasema. Wewe short and clear, toa aya moja tunasema Muhammad si mtume wa Allah. Ukitoa kwenye Qur'ani tunaacha, tupigane kelele. Imeisha bado ngapi? Bado moja. Nadhani hiyo wacha nitumie kwa ajili ya kuteremka, tumefikisha. Yeye kaweka tu kidogo, kapasua, sasa tumekuja kushona. Tumekuja kuangalia atashona pengine au vipi. Kwa hiyo tunamsubiri chini. Ujumbe ndio huo, tumetumia aya na tumejaribu kumfahamisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ufunuo wake, ujumbe wake ni Qur'ani, na yeye mwenyewe ndio mwalimu aliyetufundisha sisi dini ya Uislamu. Kunja ngumi, tupige takbiri kwa dakika yangu. Kunja ngumi, tumtukuze Mungu. Raha sio raha? Tufundishe tusifundishe? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Sallallahu ala Muhammadi. Basi habari hiyo tu kidogo tu.